Leo ni Jumapili ya tatu ya Majilio, ambayo ni Jumapili ya furaha. Leo tunaalikwa tufurahi kwa sababu tunakaribia kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristu. Bwana wetu Yesu Kristu atazaliwa tena upya katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Hivyo sababu ya furaha yetu ni Yesu anayekuja kati yetu. Na masomo nayo yanatupatia ujumbe wa matumaini, ujumbe wa kutia moyo na faraja ambao unaleta furaha kwa watu kwamba wokovu wa mwanadamu na ulimwengu mzima umekuja kwa njia ya Masia, kwa njia ya Yesu Kristu Bwana wetu. Yanatualika basi tuendelee kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu tukiwa katika hali ya furaha. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya, Nabii Isaya anawapatia Waisraeli waliokuwa uhamishoni ujumbe wenye matumaini. Walikuwa uhamishoni ambako walikuwa wanateseka, walikuwa wanatumikishwa kazi ngumu, walikuwa wanateswa, hivyo walikabiliwa na masumbuko mengi. Hivyo basi anawapatia ujumbe wenye matumaini kwamba ukombozi wao upo karibu, watarudi nyumbani kwao, watatoka uhamishoni Babeli. Anawaambia kwamba atakuja mjumbe wa Mungu, mteule wa Mungu, mpakwa mafuta, ambaye atawatangazia habari njema ya kukombolewa kwao. Watawekwa huru kutoka katika utumwa wao. Na hivyo basi kukombolewa kwao kutaleta furaha, ambapo mwandishi anatueleza furaha ya kukombolewa kutoka utumwa ni kama vile bwana harusi anavyomfurahia bibi harusi. Hivyo mjumbe wa Mungu anayeleta habari njema kwao anakuja kutangaza ushindi dhidi ya adui na ukombozi wao na kuwekwa huru. Na mwandishi anadokeza agizo lile walilokuwa wamepewa Israeli kuhusiana na kushika Sabato, ambapo walikuwa wameagizwa kwamba kila mwaka wa saba na mwaka wa 50 ambao ni jubilei, ni mwaka ambao Mwisraeli alipaswa kuwafungua watumwa, lakini walipaswa kusameheana na walipaswa kusamehe madeni, kuachilia madeni na kurudisha ardhi iliyokuwa imenunuliwa Kuirudisha kwa mmiliki wa kwanza. Hivyo mjumbe anayekuja anakuja kutangaza mwaka wa Bwana, mwaka wa neema. Hivyo basi kuombolewa kwa Waisraeli kutoka utumwani kuna fanana na mwaka huo wa Bwana, mwaka wa ukombozi. Lakini somo hili linaashiria ukombozi kwa watu wote, maana watu wote wamekuwa watumwa wa dhambi, wamefanana na watu wale waliokuwa uhamishoni Babeli. Hivyo somo linaashiria ujio wa Masia, kwamba Masia atakuja kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi. Hivyo unabii huu ulitimia kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yesu alipoanza kazi yake alinukuu maneno tuliyoyasikia leo kwamba Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Hivyo basi Yesu ndiye Masia aliyekuja kuleta uhuru wa kweli kwa mwanadamu, kuwatoa katika utumwa wa dhambi, kuwahubiria habari njema maskini na kuwatia moyo wale waliokuwa wamevunjika moyo. Hivyo hata sisi basi kwa ubatizo wetu tumewekwa wakfu, tumepakwa mafuta ya krisma, tumetumwa kuwaganga wale waliovunjika, pengine kutokana na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika maisha. Tumetumwa kuwaweka huru wale wanaotawaliwa na dhambi, wale ambao pengine wamevutwa na ulimwengu huu, wamejitenga na Mwenyezi Mungu. Na katika somo la pili kutoka waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wathesalonike, Mtume Paulo anawaambia waumini wa Thesalonike kwamba wanapongojea Bwana waendelee kufurahi, kushukuru, kusali na kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini pia wajitahidi kutenda mema na kujiepusha na kila aina ya dhambi. Hivyo wanapoambiwa Wakristo wa Thesaloniki, tunaambiwa sisi pia tuendelee kufurahi kwa sababu ya imani yetu na tumaini la wokovu wetu tulilonalo katika Kristo. Hivyo tusilemewe pengine na huzuni inayotokana pengine na matatizo tunayokabiliana nayo katika maisha yetu. Matatizo magumu yasiwe sababu ya sisi kutokuwa na furaha katika maisha, na furaha yetu iwe katika Kristo. Hivyo tuna sababu ya kufurahi kwa sababu ya imani yetu, kwa sababu ya tumaini la ukombozi wetu.
Lakini tunapaswa kushukuru kwa kila jambo, nyakati zote zenye furaha na nyakati za magumu na mateso na mahangaiko. Hivyo tunapaswa kufurahi kwa mema yote ambayo Mwenyezi Mungu anatutendea katika maisha yetu. Tunapaswa kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini hata pale tunapopatwa na mabaya, basi tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tunapaswa daima kusali ili tubaki na muungano na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hivi ili tuweze kudumu katika muungano wetu na Mungu, tunapaswa kuendelea kusali na kumsifu Mwenyezi Mungu. Lakini tunapaswa kutenda mema daima na kujiepusha na dhambi, kujiepusha na mabaya. Na katika somo la Injili kutoka Injili ya Yohani, Injili inatuambia kwamba Yohane Mbatizaji ni mjumbe wa Mungu aliyetumwa kuishuhudia nuru, na nuru hiyo ndiye Yesu Kristu, ambaye alikuja kutuelezea juu ya upendo wa Mwenyezi Mungu na huruma yake kwa mwanadamu. Hivyo Yohane Mbatizaji alipata sifa nyingi na umaarufu alipokuwa anatangaza juu ya ujio wa Masia, na watu wengi walivutwa kumfuata na kumsikiliza, na wakawa wanajiuliza kwamba huyu ni nani? Wengine walimfananisha na Nabii Eliya, pengine kutokana na maisha aliyoishi, mavazi aliyovaa na chakula alichokula. Lakini pia kulikuwa na imani kwamba kabla ya ujio wa Masia, Nabii Eliya atakuja. Ndio maana wakamfananisha na Nabii Eliya, lakini wakamfananisha na nabii mwingine. Tunaposoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18, Musa aliwaambia Wayahudi kwamba atatokea nabii mwingine, kiongozi mwingine kwa mfano wake. Hiyo basi watu walifikiri kwamba Yohane Mbatizaji ndiye huyo nabii aliyoongelewa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na ilikuwa inasemekana kwamba Masia atakapokuja atabatiza watu. Ndiyo maana walipomwona Yohane Mbatizaji akibatiza, walifikiri yeye ndiye Masia. Lakini Yohane Mbatizaji yeye anakiri waziwazi kwamba yeye siyo Masia, bali ni mjumbe wa Mungu aliyetumwa kumwandalia Masia njia. Hivyo kazi yake ni kumwandalia Masia njia, lakini pia kuandaa watu waweze kumpokea huyu Masia na kuwatangazia watu kwamba Masia yupo kati yao. Ndiyo lilikuwa jukumu kubwa la Yohane Mbatizaji. Hivyo Yohane Mbatizaji hakutaka makuu, bali na heshima aliyoipata. Hata Yesu alimsifia kwamba amebarikiwa katika wazao wote waliozaliwa na mwanamke, lakini yeye alikataa hiyo heshima. Hivyo yeye alitambua nafasi yake, alitambua nafasi na wajibu wake kwamba yeye ni kuandaa watu waweze kumpokea Masia, na hata akasema kwamba yeye hastahili kulegeza hata kamba za viatu vyake, akamaanisha kwamba mwenye jukumu kubwa la kuwapatanisha watu na Mungu ni Yesu mwenyewe, ni Masia anayekuja. Hivyo basi masomo ya leo yanatualika hata sisi tuwe mashuhuda wa hii nuru, tumshuhudie Yesu katika maisha yetu, namna yetu tunavyoishi, tunaishuhudia hii nuru, maana sisi tumeitwa kuwa nuru kwa ulimwengu. Tunaishuhudia nuru kwa kuishi imani yetu, au tumelegea? Na tunatoa ushuhuda gani katika maisha yetu kwa wengine, kwa wale pengine waliokata tamaa, kwa maskini, kwa wale wanaonyanyaswa, kwa wale waliotengwa na jamii? Tunawasaidiaje wale ambao ni watumwa wa dhambi, wale ambao wamevutwa na ulimwengu, pengine wamezama katika ulevi, pengine wameathirika na madawa ya kulevya, pengine wale ambao wanafuata imani potofu za ushirikina. Tunawasaidiaje? Tunawakomboa namna gani kutoka katika utumwa wa dhambi? Ni namna gani sisi tunakuwa watu wa haki, au tumekuwa watu wa kudhulumu wengine, watu wa kunyanyasa na kutesa wengine? Hivyo basi tunaalikwa tutoe ushuhuda wa maisha yetu, tuishuhudie hii nuru katika maisha yetu ya kila siku. Lakini tunaalikwa tuige mfano wa Yohane Mbatizaji ambaye alitambua nafasi yake kwamba jukumu lake ni kuandaa njia kwa ujio wa Masia na kuandaa watu kumpokea Masia na kumtambulisha Masia kwa watu. Yohane Mbatizaji hakujikweza, hakutaka makuu. Hivyo na sisi tunaalikwa tuige mfano wake, tutumie vizuri nafasi tulizonazo katika familia zetu, katika jamii, katika kanisa. Tusitake makuu, tusiwe wenye kiburi na majivuno, au tusijikweze, bali tuwe tayari kuwatumikia wengine na kuwahudumia kwa upendo na kwa unyenyekevu. Hiyo basi, tunapoadhimisha Misa hii tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee kujiandaa vizuri kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristu anapozaliwa upya siku ya Christmas, lakini anapokuja mara ya pili tukutwe tukiwa tayari tumejiandaa, tukiwa na tumaini na tukiwa na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.